Mambo vipi mtazamaji wa Alama Online TV, karibu sana kwenye kipindi nambari 1 cha habari za michezo na uchambuzi kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Hii ni Mkeka Sport ambayo inakujia kila siku ya Jumatatu mpaka Jumamosi, ambapo tunajuzana mambo mbalimbali yaliyojiri kwenye viunga mbalimbali vya kimichezo. Mimi naitwa King Chevi, mfalme wa kabumbu, ndiye ambaye nitakuongoza kwenye taarifa ambazo zimeweza kutufikia hii leo ndani ya Mkeka Sport. Na moja kati ya taarifa ambazo ni kubwa kweli kweli ambazo zimeumiza hisia za mashabiki wa timu ya taifa ya Tanzania ni mara baada ya kuweza kupoteza mchezo wao wa nne katika hatua za kufuzu AFCON 2025 dhidi ya DR Congo. Wakiwa nyumbani, Tanzania wamekubali kichapo cha goli 2-0, magoli yakifungwa na mchezaji mmoja. Hichi ndicho ambacho kimeuma zaidi, lakini Senegal wamefanikiwa kufuzu hatua ya AFCON 2025 itakayofanyika nchini Morocco baada ya kuweza kupata ushindi wa goli 1-0, ushindi mwembamba kweli kweli dakika za jioni dhidi ya timu ya taifa ya Malawi. Tutakwenda kugusa pia sakata la rais wa nchi ya Brazil juu ya wachezaji ambao wanacheza ligi ya Ulaya pamoja na wachezaji wengine ambao wanacheza kwenye ligi tofauti tofauti kuhusiana na timu ya taifa. Pia tutagusa namna gani Manchester United wamejipanga kuweza kufanya usajili wa wachezaji ambao wameweza kuwataja na kuweka kwenye orodha ya wachezaji watakaowataka kuwasaini ama kuwasajili kwa msimu unaokuja na dirisha dogo la usajili. Wakati huo pia mambo yamezidi kuwa moto kweli kweli kwenye mashindano ya UEFA Nation League hii leo. Michezo kadha wa kadha itaendelea kupigwa kuhakikisha kwamba international break inafungwa kwa namna yake na kwa namna ya kipekee. Tupate mapumziko mafupi na tukirejea utakuwa ni wakati na wasaa mzuri wa kuanza kuzihesabu na kuzipiga habari za kimichezo kitaifa ndani ya mipaka ya Tanzania, kisha tutaelekea moja kwa moja kwenye habari za kimichezo za kimataifa. Na mtazamaji wa Alama Online TV, ikiwa bado haujasubscribe wala kushare au kulike na kucomment kipindi hichi cha Mkeka Sport, hakikisha unafanya hivyo kwenye alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zote ambazo zinarushwa na Alama Online TV. Tunasema habari mtandaoni wakati wote. Tunaanza rasmi kuzipiga na kuzihesabu habari za kimichezo kitaifa ndani ya mipaka ya Tanzania. Ikumbuke kwamba tayari ndani ya wiki mbili tulikuwa kwenye breki ya kimataifa ama likizo kidogo ya mechi za kimataifa, ambapo michuano na ligi mbalimbali zinaendelea kwa upande wa timu za taifa, huku kubwa zaidi ni kwa upande wa bara la Afrika ni AFCON 2025 itakayofanyika nchini Morocco. Leo Tanzania walishuka dimbani kumenyana vikali kama sio kupepetana dhidi ya timu ya taifa ya DR Congo mara baada ya kuweza kupoteza mchezo wa kwanza kwa goli 1-0, goli ambalo Tanzania walijifunga kupitia kwa Clement Mzize. Hii leo Tanzania walishuka dimbani kuweza kutafuta tiketi ya alama tatu kujihakikishia wanaweza kufuzu AFCON 2025 nchini Morocco. Kwa bahati mbaya imekuwa ni vilio kwa mashabiki wa timu ya taifa ya Tanzania na kicheko kwa mashabiki wa DR Congo ambao wametamba kwelikweli baada ya kuwafunga Tanzania goli 2-0. Magoli yao yakifungwa na mchezaji wa klabu ya Young Boys. Huyu si mwingine ni Meshack Elia ambaye kufanya vizuri na TP Mazembe na kwa hivi sasa anakipiga katika klabu ya Young Boys pale nchini Uswisi. Nini ambacho kimejiri na nini ambacho kimetokea kwenye dakika 90 za Taifa Stars dhidi ya DR Congo, wakati walionekana kuwa imara kwelikweli Taifa Stars? Umiliki wa mpira waliweza kumiliki vizuri kwa kipindi cha kwanza, lakini kwa dakika 90 zote Tanzania wameonekana kupiga pasi kwa usahihi kwa asilimia 77, wakati DRC Congo wao wakipiga pasi kwa usahihi asilimia 71. Congo wamepata kadi mbili za njano, kwa Tanzania hakuna kadi yoyote ya njano, lakini Congo wameweza kuzidi offside 3 wakati Tanzania hajazidi offside hata moja. Tanzania amepata kona 7, Congo akipata kona 2. Changamoto ilikuwa wapi kwa Tanzania? Hemed Suleiman Morocco ana cha kutujuza na kutuambia nini ambacho anatarajia kukifanya kwenye michezo miwili iliyosalia kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri. Wakiwa wamecheza tayari michezo minne, Taifa Stars ameweza kupoteza michezo miwili, akishinda mchezo mmoja, akisuluhu mchezo mmoja. Kundi H nafasi ya pili Taifa Stars akiwa na alama zake 4 baada ya kuweza kupoteza mchezo wa leo goli 2-0 dhidi ya DR Congo. Anabakisha mchezo dhidi ya Guinea pamoja na Ethiopia. Je, Tanzania watafanikiwa kufanya kile ambacho wanatakiwa kufanya kuhakikisha kwamba wanafuzu kucheza AFCON 2025 kwa mwaka ujao pale nchini Morocco? Basi kazi kubwa wanaachiwa wachezaji hawa kuhakikisha kwamba wanakwenda kuipeperusha bendera vizuri ya Tanzania, na tunaamini nafasi bado ipo kwa kuwa Zimesalia mechi mbili kwa wao kuweza kujiuliza na kusaka tiketi ya kufuzu AFCON 2025. Hayo ndiyo ambayo yameweza kujiri kwenye viunga mbalimbali vya kimichezo ndani ya mipaka ya Tanzania, mtazamaji wa Alama Online TV. Na kupeleka moja kwa moja kwenye habari za kimichezo kimataifa, ambapo hapa tunaanzia Amerika ya Kusini, ambapo sakata kubwa limetokea baada ya rais wa nchi hiyo Luiz Inacio ambaye amelitaka shirikisho la mpira miguu Brazil kuweza kuwaita wachezaji wanaocheza ligi ya ndani na sio wachezaji wanaotoka ligi za Ulaya ama ligi za nje kwenye kikosi cha timu ya taifa. Haikuishia hapo tu, Luiz Inacio akaja akatoa kauli nyingine ya kwamba hahitaji kumuona Vinicius, hahitaji kumuona Rodrigo, hahitaji kumuona Marquinhos, hahitaji kuwaona wachezaji hawa ambao wanacheza ligi za nje kuja kuchezea ama kuitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Brazil. Na ikumbukwe kikosi ambacho kimeweza kuitwa mwezi Septemba ama kwenye mashindano haya kuweza kutafuta tiketi ya kuweza kufuzu kombe la dunia mwaka 2026 ni wachezaji 7 kutoka ligi ya ndani ya Brazil na wachezaji 7 kutoka ligi ya Uingereza, wachezaji 3 kutoka ligi ya Spain, wachezaji 4 kutoka ligi ya Ufaransa. Sakata la rais wa nchi ya Brazil limeweza kuzua vilio na kuweza kuzua utata kwa baadhi ya mashabiki, kwa nini anafanya hivi, lakini anatamani kuona kwamba wachezaji wanaocheza ligi ya ndani wanapewa nafasi ya kuitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Brazil. Kumbuka Brazil ni moja kati ya taifa lenye vipaji vingi, kila siku na siku na siku zinavyozidi kwenda limekuwa likizalisha vijana na wachezaji wenye vipaji vikubwa kwa upande wa bara la Ulaya na hata dunia nzima, ikisifika kwa ubora wa kubeba makombe ya dunia kwa mara 5, lakini pia kwa kuweza kuibua vipaji vingi na wachezaji wengi kucheza katika timu kubwa na namna ambavyo wamekuwa wakifanikiwa. Hiyo ni moja tu ya habari ambayo ipo ndani ya kimataifa, lakini tunasogea katika mitaa ya Old Trafford kwenye matofali ya kuchomwa ambapo Manchester United wameweka wazi rasmi hisia zao na nia yao kuweza kuzitaka sahihi za wachezaji kutoka kikosi cha Bayern Munich nchini Ujerumani, Leroy Sane pamoja na Leon Goretzka ambao wanatarajiwa pengine kama mazungumzo yataenda vizuri kuweza kusajiliwa kwenye dirisha dogo mwezi wa kwanza, ambapo wachezaji hawa kama wataweza kukubali kusainiwa na klabu ya Manchester United, basi Erik ten Hag anaamini kwamba timu yake itafanya vizuri kutokana na aina ya wachezaji alioko nao hivi sasa. Anahitaji kuweza kuwasajili hao. Moja kati ya mabeki gari kweli kweli mpaka hivi sasa akishikilia rekodi Harry Maguire, ambaye amekuwa na sintofahamu ya kupangwa kwenye kikosi pamoja na mashabiki wa Manchester United kuto kumuelewa, wakati mwingine kumuelewa. Yuko kwenye hali hiyo ya utata kuweza kuuzwa, na Man United wameweka wazi wako tayari kumuuza na kusikiliza ofa kutoka kwa klabu yoyote ile. Mashindano ya CAF AFCON 2025 qualification yameendelea kutimua vumbi kweli kweli, wakati Senegal akifanikiwa kushinda dhidi ya Malawi goli 1-0 dakika za jioni. Na hizi ni timu ambazo zimeweza kufanikiwa kufuzu katika mashindano ya AFCON 2025 zikikata tiketi zao mapema zaidi katika michezo minne kati ya michezo sita ambayo inatarajiwa kumalizika katika hatua ya makundi. Algeria tayari amefuzu kwenda kucheza AFCON 2025 nchini Morocco. Burkina Faso, Cameroon, Ivory Coast, Senegal sambamba na ama timu ya taifa ya Congo imeweza kufanikiwa kufuzu moja kwa moja kucheza AFCON 2025 itakayofanyika nchini Morocco. Na Morocco pia naye anaingia kwa sababu ni mwenyeji, anapewa kipaumbele cha kwanza kwa sababu ndiyo mwandaji wa mashindano haya ya AFCON 2025 pale nchini Morocco. Kubwa zaidi ambalo limetikisa ama kushika vichwa vya mashabiki bara la Afrika, pengine kwa upande wa dunia nzima, ni mechi ambayo ilitakiwa iweze kuchezwa siku ya leo kati ya timu ya taifa ya Libya dhidi ya timu ya taifa ya Nigeria, ambao tangu jana waliweza kufika katika kiwanja cha ndege cha Libya. Hawakuweza kupokelewa na wenyeji wao timu ya taifa ya Libya kwa takriban masaa 24. Hawakupewa huduma wala kuletewa gari la aina yoyote kwa ajili ya kuweza kuwapeleka kwenye hoteli pamoja na kufanya mazoezi kabla ya mchezo. Nini ambacho kimetokea? Wachezaji wao waliweza kulala airport na kuweza kuchukua huduma zao, kufanya huduma zao zote katika mazingira hayo. Na baada ya siku ya leo mchezo huo ulitakiwa uchezwe, lakini wachezaji wa timu ya taifa ya Nigeria waligoma na kupewa maagizo na uongozi wao kutoshiriki ama kuto kucheza mchezo huo ambao ulitakiwa ucheze usiku wa leo katika nchi ya Libya. Mchezo huu ulikuwa ni wa marudiano kati ya Nigeria na Libya.
Baada ya hapo, kilichokuwa kinasubiriwa ni tamko kuu kutoka kwa shirikisho la mpira barani Afrika CAF, ambalo liko chini ya rais wa CAF Patrice Motsepe, ambapo rasmi taarifa imeweza kutoka kwamba mchezo huo umeahirishwa, hautachezwa mpaka pale bodi ya shirikisho la mpira miguu Afrika litakapoamua na kuweza kufuatilia haya yote ambayo yameweza kuonekana kutokea na kusababisha mchezo huu kutokuchezwa siku hii ya leo, kwa kuzingatia maslahi mapana ya Afrika, maslahi mapana ya timu zote mbili, watende haki na kuangalia kwamba je, ni kweli kile ambacho kimetokea kwa timu ya taifa ya Nigeria kimetokea kweli na nani amehusika kwenye kuweza kufanya hayo yote. Lakini nikupe tu historia. Siku ya jana tarehe 14 mwezi wa 10 mwaka 2024 iliwahi kutokea tukio mwaka 2006 kwa mchezaji wa zamani wa timu ya taifa ya Uingereza na timu ama klabu ya Chelsea John Terry, ambaye tarehe kama ya jana aliweza kuingia golini baada ya golikipa wao wa kwanza nambari 1 Peter Cech kuweza kupata majeraha, Carlo Cudicini kuweza kuwa kwenye majeruhi. Wachezaji wawili wa Chelsea ama magolikipa wawili wa Chelsea waliweza kuwa na majeruhi. Hivyo John Terry licha kuwa alikuwa ni nahodha wa timu ya taifa ya Uingereza, alikuwa ni nahodha wa timu ya Chelsea, alilazimika kuingia golini na kuvaa gloves zake kutoka kwenye nafasi ambayo alikuwa anacheza mchezaji wa ndani na kuvaa gloves na kuwa golikipa. Wakati huo Chelsea ilikimenyana ama ikicheza na klabu ya Reading FC mnamo mwaka 2006. Huyo ni John Terry, licha ya kuwa na sifa za uongozi, licha ya kuwa na sifa za kucheza vizuri, bado alikuwa na sifa ya kujitoa. Katika historia ndani ya Mkeka Sport ni hayo tu ambayo ni kwa nyuma ya kamera yuko Stenograph. Huyu ni mwamba kabisa, anaimba na kuchana, lakini pia ni mwamba kuweza kutumia kamera. Mimi naitwa King Chevi, mfalme wa kabumbu, ndiye ambaye nimekujuza yote yaliyojiri kwenye viunga mbalimbali vya kimichezo kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Endelea kuitazama Alama Online TV kwa vipindi vyote ambavyo vinaendelea kurushwa, ikiwemo Kitefu cha Makani.